Gusa moyo wangu, gusa Baba, gusa moyo wangu, niguse tena. Gusa moyo wangu, gusa Baba, gusa moyo wangu, niguse tena. Gusa moyo wangu, gusa Baba, gusa
Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 6 kifungu ni cha 19 hadi 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibivyo, na wevi huvivunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavivunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Na hili ndilo neno la Bwana.
gusa Baba, gusa moyo wangu, niguse tena. Salimie mwenzako mkono wa baraka, salimie mwenzako.
Leo tutashiriki neno la Mungu, na kabla tuende mbele, naomba kuulizana nasi. Je, yawezekana kuwekeza katika ufalme wa mbingu tukiwa duniani? Kuwekeza ni nini? Saving. Kuweka hazina, kujiwekea hazina. Bwana Yesu asifiwe. Sijui katikati yetu ni nani hana account kwa banki yoyote? Kuna mtu hana account? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu huweka fedha kwa account? Huwaga ni nini inafanyika? Kwa nini? Nafikiri jibu nalo, kama uko na account, kwa nini ulifungua account hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tushirikiane kuhusu kuwekeza kwa kiroho, kuwekeza katika imani tuliyo nayo. Katika somo tulilosomewa linatukumbusha kuhusu kuweka hazina. Kabla uende kuweka hazina, kuna mambo lazima uyatilie maanani. Ni uwe na uhakika na hiyo institution ambayo unaenda kuweka akiba yako. Nafikiri ni mambo ambayo wale ambao kabla muende kuweka account, mwewe mfungua account zenu, kuna kitu mlikuwa mmekifikiria kwanza. How safe is my belonging, kile ambacho naenda kukiweka pale. How safe is my money? Na lingine ni kwamba nina uhakika gani ya kwamba ninapowekeza mali pale ni salama kwa ajili ya fedha zangu ama kwa ajili ya properties zangu. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, huwaga mtu anafanya inquiry. Unauliza unapoenda kuwekeza hapo mali, je, kuna mtu amefaidika? Je, kuna mtu mali zake zimekuwa salama? Lazima unafanya uchunguzi, si ndio? Ndipo uende kuwekeza. Na naomba niulize, tunawekezaje kiroho tena tukiwa duniani? Naomba tuende katika yale ambayo ni yetu leo, na nataka tusome kuhusu kuwekeza kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwekeza kwa jinsi ya roho ni kwa muhimu zaidi. Na kwanza, kabla uwekeze, lazima uwe na ufahamu ya kwamba ni kweli unawekeza uko duniani. Uko duniani kwa sababu ya mwili huu, na tena mwili huu uko na roho ambayo roho hiyo haitakufa, ina umilele. It is said that life is precious but too short. Leo nataka kusema kwamba the life is not too short, life is eternal. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yana umilele, si mafupi, yana umilele kwa sababu imebeba roho. Sasa leo nataka tuone uwekezaji ambao ni wetu Wa muhimu katika anga ya roho. Katika mahali tuliposomewa Matthew chapter 6 verse 19, neno la Mungu lasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kujiandaa. Unajua, nimesema hapa life is so precious and eternal. Unakabidhi mtu maisha yako, unakabidhi mtu vitu vyako vya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unawekeza the whole of you. Yaani kile ambacho ni chako unahakikisha umekiweka. Lazima ukuwe very cautious mahali unakiweka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitafakari juu ya hii, nimegundua kuna watu wamewekeza maisha yao wakayakabidhi kwa shetani wholesomely. Yaani wao na kila kitu chao wamepeana kwa shetani, wameuza kwa shetani. Sasa hapa Yesu alikuwa anahimiza wanafunzi ya kwamba waweze kuwekeza vitu vyao mbinguni, mali nondo hawaingii wala wevi wala kutu. Bwana Yesu asifiwe. Napotizama duniani hapa, mambo yaliyotajwa hapa ya uwezi na uharibifu yako, ndiposa kama yasingelikuweko basi matajiri ama wewe usingekuwa hata na kufunga mlango wako unapolala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unalinda kilicho chako. Amen. Matajiri nao wakaeka hata CCTV cameras, wakaeka seng'enge, yani ua kwenye compound zao ili kufanya secure vitu vyao. Ni kwa sababu gani? Wanalinda kilio chao cha thamani wakiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kufanya hivyo, lakini hapa tunahimizwa kwamba tuwekeze katika ufalme wa mbinguni, tuwekeze mali palipo sawa. Ni vizuri kuwa na mali, ni vizuri kuwa na vitu vingi, lakini zaidi sana tutizame mali tunakoweka vitu hivyo. Maneno ya Mungu yasema kwamba mali hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoendelea kulinda kuweka seng'enge, wanahakikisha kwamba vilivyo vyao viko salama. Na kuna wakati kulitokea taharuki, kitu cha kwanza mtu anakimbia kuangalia ni kwamba mali yake iko salama, hasa matajiri. Ukiwa huna fedha nyingi vile, huna mapato mengi, huna mali nyingi, basi wewe unaweza pata usingizi. Lakini walio na mali nyingi huwaga roho zao ziko juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata hufanya hari ya security, yaani hata ikiwa njiani kuwe na bodyguard. Bwana Yesu asifiwe. Wanalinda nini? Mwili na walivyo navyo. Yaani mali zao ziko hapa na wanahakikisha kwamba ziko safe. Lakini sisi ambao wenyeji wetu ni wa mbinguni, tumechagua kuwekeza katika ufalme wa mbinguni. Sisi tumekwisha amua ya kwamba sasa maisha yetu tunayakabidhi huyu aliye mfalme wa falme. Tunajua hatima yetu, tunafahamu hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa muda, lakini kuna wakati tunaondoka. Unapokuwa uko na mali nyingi, unapokuwa uko na vichache, itafikia muda wa kuondoka. Ni vizuri kuweza kuwa keen mali una invest mali zako. Na investment hiyo ya kiroho inafanywa tukali katika mwili. Nimesema hapa, tunawezaje kuwekeza kiroho tena tukali duniani? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana vipi kuwekeza kiroho tukali katika mwili huu? Yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu alipotizama akiwa mbinguni akaona watu wanapata shida, akaja kuleta ufahamu, kujua ya kwamba kwa kweli wenyeji wenu si wa hapa, siku moja hamtakuweko tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati itafikia ni wakati wa kuondoka. Roho ina mwenyewe na ni sharti irudi kwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Roho zetu zina mwenyewe, ndiposa tunafahamu ya kwamba sisi tuko kwa sababu Mungu anatuweka kuwa hai. Anapoondoa dakika moja ule uhai wake ndani yetu, basi historia inabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwekeza kwake mfalme. Hata yule mwandani wako anaweza kukudisappoint, lakini kuwekeza katika ufalme wa Mungu inapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani hapa kuna sehemu ya uharibifu ambayo kwa muhtasari, uharibifu una mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya uharibifu ina mwenyewe. Yeye huja kuharibu, huja kuiba, huja kuua. Yesu alipotizama kwamba wanadamu wamefinyiliwa sana, akaja kuwaletea msaada. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa lazima anakandamiza watu, kuangamiza bila hofu, lakini Yesu akaja ili aweze kuwasaidia kuepuka kazi za huyu mwizi, kwa huyu mharibifu. Duniani ni temporal, yani duniani hapa mambo ni ya muda mfupi, hayana umilele, lakini mbinguni kuna eternal, mambo ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipokuja ni kwamba upate ufahamu, ni vizuri kuwekeza katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu hapa muda wake ni mfupi, utaisha. Na adui yeye atang'ang'ana kuharibu, no matter how you try, hapa atang'ang'ana kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yeye ataendelea kujitahidi kuharibu hata vile vizuri ambavyo kwako umevitarajia viweze kuwa vya msaada kwako, yeye atang'ang'ana kuviharibu. Lakini Bwana Yesu amekuja kutuuliza kwamba sasa, don't invest solely in what you have here on earth. Usiweze kuwekeza zaidi katika vile ulivyo navyo hapa duniani. Mtizamo wako uwe ni kwa ajili ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Mtizamo wetu uwe ni kwa ajili ya umilele, mahali pasipokuwa na mwisho. Pale ndiko Mungu ametuandalia, palipo na raha, palipo na uzima. Duniani hapa kuna huzuni, kuna vilio, kuna maumivu, kuna laana, kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Duniani hapa kumeorodheshwa changamoto nyingi ambazo lazima zitamkuta huyu ambaye ako duniani. Lakini akiwa hapa ni vizuri ajue kwamba kwetu, kuna mwimbaji mmoja akasema kwetu pazuri nimepatamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwetu hakuna huzuni, kule hakuna maumivu, hakuna vilio, hakuna laana, hakuna mauti. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko inakotufaa tuweze kupata amani. Na kupata amani lazima kufanya investment. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maandiko matakatifu, neno la Mungu linatufundisha sana juu ya kuweza kuweka mtazamo wetu katika umilele. Kuweza kuishi na majirani, unahakikisha kwamba hutamkosea jirani. It is well stipulated in the Bible ya kwamba njia zake Mungu zimewekwa wazi kwa wote wa pilgrimage, wa wote ambao wanawania kwenda mbinguni. Lazima kuna vile wameelekezwa kuweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wasiwe wezi, wasiwe wauaji, wasiwe waharibifu, wasiwe wanyang'anyi. Wawe watu wa kupenda, watu wa kuweza kujali wengine, wawe watu wa kuweza kuinua mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa kuharibu. Nilihudumu wakati mmoja hapa nikasema ya kwamba tumepatiwa huduma ya upatanisho. Ni watu wa kuleta watu pamoja, si watu wa kutawanya. Yawezekana watu wengine wanakaa chini na kuweza kumweka mtu kwa breakfast, yani kumjadili. Yani unajadili mtu, yeye unamweka mdomo wako, wakati wa breakfast uko naye mdomoni, wakati wa mchana uko naye, wakati wa jioni uko naye. Huo wakati unautoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama focus yako si ya mbinguni, unaweza kuwa na huo wakati. Lakini kama wakati wako umelenga mali penye uzima, mali penye ushindi, basi utakuwa na mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utaondokea masengenyo, utaondokea kiburi, utaondokea kujivuna, utaondokea kutafuta mali zote ziwe zako, wengine wakose. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtazamo wako ni kwamba Mungu akutosheleze, akufanikishe na akupatie nafasi ya kuweza kuifikia mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwake mbinguni Baba yetu kuna utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utakuwa unabeba ule uovu, kama wewe utajichanganya, nafasi yako utaipata wapi mbele za Mungu?
Ni vizuri ya kwamba tuzifahamu kabisa siri za kiungu, tuzifuatilie na kuweza kuzitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi maandiko yanavyotuelekeza kufanya kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya kuweza kulinda njia zetu kwa Mungu, basi tuzifanye. Huko tunaweka hazina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema kwamba kila mmoja ataleta hukumuni na kupewa hesabu yake, ni kwamba kuna vile tunanakiliwa kila itwapo leo. Kila hatua unayofanya inanakiliwa. Kila hatua tunayochukua katika maisha inanakiliwa. It doesn't, haikwepi macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa imefichika machoni pa Mungu. Kwamba ni vizuri uweponi mwa watu, uwe kando ya watu, hakikisha kwamba wewe unafata maadili ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo upate kibali. Ekeza katika ufalme wa Mungu, zilinde njia zako. Linda jinsi unavyoishi. Linda maisha yako uwapo hapa duniani, because itaweza kuaccumulate katika ufalme wa Mungu. Yamkini mwili huu utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unapoondoka, roho ndio itakayebaki. Roho haifi. Roho haifi. It is eternal. Ni pumzi ya Mungu na kwake itarudi. Nayo itabeba hesabu ya jinsi ulivyoishi. Unapoishi kwa wema, basi baraka zako zitakuwa kwako. Unapolinda maadili ya Mungu katika maisha uliyo nayo, utakuwa ni mtu wa kufaidika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujipange tunapoendelea kumngoja huyu Mungu. Tunapoendelea kujilinda katika kuwekeza katika ufalme wake, tuangalie ya kwamba njia zetu zinapata kibali kwake Mungu kila itwapo leo Mungu anapotujalia. Mathayo 13:44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ni hazina iliyofichika, hazina ambayo Mungu anataka tuweze kuifahamu. Huyu mtu alienda akaweza kuuza vyote alivyo navyo ili akaweze kupata ile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapofahamu utukufu unaotungoja, basi hutabebana na mambo ya dunia hii. Yako kweli ni mazuri, yanapendeza, yanafurahisha, yanatia moyo, yanapatia mtu kuishi vizuri, lakini ni vyema kutizama maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tuko hapa kwa muda, lakini mida itakuja ambapo hatutaweza kuwepo tena. Ni vizuri kujiandaa, mioyo yetu tuiandae katika mambo ya kiungu, tuishi na watu vizuri, tuwapo nyumbani, tuwapo kazini, tuwapo barabarani, mahali kokote tunakoishi, basi tuhakikisha kwamba tunaishi na watu vizuri, tunawakilisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumekwisha weka usajili wetu mbinguni, tukaweza kusema sasa mimi si wa hapa, mimi ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka usajili wetu, majina yetu tumeandika mbinguni, basi wenyeji wetu ni mbinguni. Ni vizuri kuzifahamu siri za mbinguni tukiwa hapa. Na kama ingekuwa ni kwamba mpaka tungojee kufika mbinguni, basi Yesu asingekuja hapa. Alikuja ili ufalme wake upate kujulikana duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuzifahamu siri za mbinguni tukiwa hapa duniani, na tuweze kuwa makini kuweza kutekeleza inavyotakikana. Hapa ni kila mtu kwa binafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyeitwa ni kila mmoja atekeleze kwa binafsi yake. Linda maisha yako, linda hazina zako, manake zinafaa ziweze kuwa za kumtukuza Mungu na zile umilele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuendelee kutafuta uso wa Mungu kadri itwapo leo Mungu anaotukirimia, basi tutafute uso wa Mungu na tutauona utukufu wake katika maisha yetu. Tutakuwa watu wa kuwakilisha mbingu kila mahali tulipo. Itajulikana kwamba kwa hakika hawa si wa hapa, mipango yao wamelenga juu. Bwana Yesu asifiwe. Tulenge huko tuendako. Kama ni mali, kama ni majina, kama ni sifa, basi hata mataifa wanatafuta. Lakini sisi tunapofanikiwa kwa hayo, tulenge zaidi Kuwekeza katika ufalme wake. Amen. Ili tuweze kuwa watu wa kufanikiwa na tuone utukufu wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Asubuhi ya leo tujifunze kuweka hazina zetu mahali palipo sawa, mahali ambapo nondo hawaingii wala wezi hawaingii. Shetani alitupwa kutoka mbinguni, hakuna nafasi yake tena mbinguni, ndiposa pale kukosefu. Bwana Yesu asifiwe. Anapopata mali zenu kuharibu hapa, stori yake inaishia hapa. Mbinguni hana kibali tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba nafasi yake haipo tena mbinguni. Kwa hivyo sisi kupata kibali, basi tuzikatalie mbali kazi za shetani, tuzikatalie mbali mbinu zake, tukatae mbali kila vishawishi alivyo navyo, kwa sababu duniani hapa kuna vishawishi, hata yale mazuri ambayo yamekusudiwa yakufikie, kwa sababu ya vishawishi vya ulimwengu na shetani, basi yawezekana ya kwamba ukakosa mbingu. Lakini tuwekeze katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutaitwa watu wa kubarikiwa, tutapata kufanikiwa katika yote tuyafuatayo. Jina la Bwana litukuzwe. Tuombe. Napenda Bwana kukutukuza, kukuhimidi tena kukusifu wewe uliye mfalme mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu kuu, wewe unaishi na kutawala, uliyegharamika Bwana kwa ajili ya kuweza kutafuta roho na nafsi kuzirudisha kwako katika ufalme wako. Tena Bwana ukaona ni vyema kuweza Bwana kuwafundisha ya kwamba imewapasa kuwekeza katika ufalme wako, ya kwamba ya duniani hapa ni ya muda mfupi, lakini yako Baba yana umilele. Hivyo Bwana sababisha ya kwamba mioyo yetu itaendelea kuunganishwa nawe, tukawe na usiri nawe, tukafate siri zako za kimbingu, na kwamba maisha yetu Bwana tukaelekeze kwako, tukaweze kuwa watu wa kukutii, ndiposa Bwana tukaweze kupata nafasi mbinguni. Sababisha Bwana asubuhi ya leo kwamba kila mmoja aliingia kwenye malango yako haya, aliyesikia neno hili Baba, maisha yetu hatabaki yalivyo. Tutaishi kukupendeza, tutaishi kukupa utukufu, tutaishi Bwana kuweka hazina zetu kwako, wewe unatuia vyote, na kwamba Bwana maisha yetu yatakuwa ya kukupendeza na kukupa wewe utukufu. Hata tuondokapo Bwana, unapoondoa pumzi katika maisha yetu, tupate nafasi tena katika ufalme wako, na Bwana uweze kutapa katika shoulder zetu, useme mwana mwaminifu, ingia katika ufalme. Ipendeze Mfalme, gusa kila mmoja wetu na kutupa Bwana kukuabudu na kukuishia wewe katika siku ambazo Bwana ametukirimia chini ya jua. Baba, zisipotelee. Sababisha kwamba Mfalme tutakuwa na nafasi ya kuunganisha na mbingu, kujiunganisha na mbingu katika Bwana kuwekeza katika yote ambayo Bwana unatufunza kila itwapo leo. Sante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo liko hai na kwamba utalitimiza katika maisha yetu. Tenda Bwana ukatukuzwe na ukaogopwe. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tubarikiwe sote.
Cheza na Yesu, cheza, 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 cheza na Yesu, cheza. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. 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 Oh, hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Bwana. Oh, wewe ni Mungu wa ajabu, tupendaye siku zote. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe Yahweh.